Kamau, hujambo? Hali iko vipi katika kaunti ya Nyeri?
Na asante Mashirima, na kama ulivyotaja pale katika kaunti ya Nyeri biashara zimeanza kufunguliwa, ingawa pia kuna ile hofu ya kwamba wale waandamanaji ambao ni vijana wa Gen Z watakuwa wanaingia mijini, na nataka tu nikuonyeshe tuko katika barabara ya Gakere ambayo ni mojawapo ya barabara ambazo huwa zina biashara nyingi zaidi. Mpiga picha Ephantus Maina ataweza kuonyesha kwamba shughuli hapa inaendelea kwa kawaida. Wakenya ama wakazi wa kaunti hii wametokea asubuhi na mapema, na pia kuna wanafunzi ambao walikuwa wanarejea shuleni hii leo wameweza kufika kwenye nambari zao tu, katika ikiwa ni hali ya kufika kutafuta njia ya kufika shuleni mapema asubuhi, wasije wakapatwa na kile ambacho kinaweza kuwa ni maandamano. Lakini hapa pia Gakere ndipo kuna uwanja wa Whispers ambao huwa ni chanzo cha maandamano, na tumekuwa hapa ambapo ni mita kama 2 tu kutoka nilipo. Vijana pale wameanza kuingia, lakini hawako kwa wingi, kukiwa tu na zile rumors kwamba kutawepo na maandamano ya siku ya leo ambayo yatajumuisha kukaa chini kwenye barabara ya Kimathi ambayo ni barabara kubwa hapa katika mji wa Nyeri. Wafanyabiashara wengi ama wachache hawajaweza kufungua biashara zao kufikia sasa, likiwa hili tu ni mojawapo ya duka ambalo mpiga picha Ephantus ataweza kumwonyesha mtazamaji wa runinga ya Citizen. Maduka mawili makubwa hapa katika kaunti ya Nyeri, kwa maana supermarkets hajaweza kufungua, wakihofia kwamba maandamano yale ama ile procession ya wale waandamanaji inaweza kufika na kuwa kama supermarket ya Shieni ambayo inajumuishwa na mbunge wa Kieni Njoroge Wainaina ambayo iliweza kuvamiwa wiki iliyopita katika maandamano. Na nataka nizungumze na mmoja wa wachuuzi wadogo hapa katika kaunti ya Nyeri. Mama, karibia kwenye runinga ya Citizen, tuambie kwa majina, unaitwa nani, ulifika asubuhi, je, unauoga kwamba maandamano yakianza biashara zenu zinaweza kuvamiwa ama mko vipi mkifungua biashara asubuhi hii?
Haya, kwa majina naitwa Jane Wangari. Kwa asubuhi ya leo tumefungua kazi, tumefungua biashara, lakini tunaogopa sababu hatujui ya maandamano.
Na pengine biashara yako imeguzwa vipi kuona wewe ni mfanyabiashara mdogo hapa unaweka vitu vyako kwenye street, maandamano yakianza biashara yako inaguzwa vipi?
So nikiwa kwa street lazima nihusu sababu sijui kama watapitia kwa hii barabara ama wataelekea nini barabara gani, watapitia gani. Sasa lazima biashara yetu iguzwe na tufunge juu ya hayo nini maandamano.
Kwa hivyo unakaa na uoga?
Tunakaa na uoga, tunaogopa.
Na swali lingine ni watoto wenu ambao walikuwa warejee shuleni siku ya leo. Pengine mtoto wako ameweza kurejea kutoka midterm ama bado ama umepata ujumbe wote wa kukuambia kwamba asirejee, arejee siku nyingine?
Ya, kama mtoto wangu alikuwa arudi shule leo, lakini tukatumiwa message arudi kesho. Ya, juu ya hii maandamano.
Naam. Asante sana Jane, nashukuru sana. Na Mashirima, ndivyo mambo yalivyo hapa katika mji wa Nyeri. Ni taswira ambayo tutaendelea kuiangazia na kumletea mtazamaji wa runinga ya Citizen taswira itakavyokuwa, jinsi masaa yatakavyokuwa yanasonga. Kwako studio.